Mimi sijui lolote. Mimi natumwa tu na Frenki.
Mtami ni vipi?
Kwani uone hapa nyumbani kwake kila kinachoendelea? Yeye anakijua.
Niambie mchezo ni wa nani?
Mimi sijui lolote. Kwani uone hapa nyumbani kwake kila kinachoendelea? Yeye anakijua.
Sadi sasa kazidi.
Lakini si anafanya kazi vizuri.
Wewe hujui chochote.
Mimi natumwa tu na Frenki.
No! No!
Kwani uone hapa nyumbani kwake kila kinachoendelea? Yeye anakijua.
Shit, my God. Go, go, go. Shoot, go.
Frenki, Sadi anakuzidi vipi? Kila mpango unaopanga yeye anapangua. Yaani anatuzidi akili, akiendelea namna hii manake ataharibu mipango yetu yote. Jaribu kufanya jambo. Sawa. Ndiyo. Vizuri sana. Atatuzidi ujanja huyu. Ni vyema. Na mimi nafikiria jambo kama hilo. Sawa sawa.
Nataka kumuona Sadi.
Ni kama kafara.
Jessica, kwani kuna nini kwani? Mbona mimi sielewi?
Kuna shida mpenzi.
Kuna shida gani?
Nimesikia mzee Abduli na Frank wanataka kuua.
Kuniua? Kwa nini wakati mimi namsaidia mzee Abdul kupata mzigo wake?
Hiyo issue mzee Abduli naye anajua.
Wewe umejuaje?
Nimesikia mzee Abduli na Frank wanataka kumtapeli Gaza.
Ah. Ase, kweli jambo sio ulijua sawa na usiku wa giza. Ah, mimi mji ushanishinda. Mimi naona bora nirudi zangu Morogoro.
Tutaondoka wote. Mimi mwenyewe umenishinda huo mji.
Sasa wewe huku mzee Abdul unamwekea.
Nishakwambia mimi na yule mzee hatuendani. Unapoenda wewe na mimi nipo.
Okay. Sasa sikia. Nenda kwa mzee Abdul. Kachukue kila kilicho chako. Afu tukutane hapa. Acha na mimi niende nyumbani kwanza. Nikachukue kule mizigo yangu, afu tuje tukutane. Ila jioni hapa hapa, sawa?
Sawa, kuwa makini. Si unajua unawindwa.
Ah, wewe usijali kuhusu hilo. Fanya hivyo basi.
Fanya nini hapa? Sasa utaifanyia nini? Eh?
Sadi.
Wow. Vipi? Uko tayari tuondoke?
Kuna shida Sadi.
Shida gani tena?
Nimemuua mzee Abduli.
Eh? Imekuwaje?
Kanikuta nasachi begi lake, kunipukushana nikamshuti.
Sema nini? Achana naye. Yeye mwenyewe kule ya Frenki kanivamia. Nishamuua.
Umemuua?
Ondoke, muda umeisha huu bwana.
Juzi tuliuza vinauzwa bei gani? Jana. Sasa hivi pato linaongezeka, mwambie tu bosi atuongeze mshahara. Karibuni.
Asante, vyumba vipi?
Vipo, unataka single au master?
Nahitaji master.
Sawa, nifuateni. Ngoja nikaonyeshe chumba, nakuja sasa hivi, sawa? Sawa.
Twende mke wangu.
Vipi, anaumwa?
Ah, hapana. Au ni uchovu tu, tumetoka mbali kidogo.
Da, pole sana.
Ndio tushafika Morogoro hivi.
Ah, nashukuru Mungu. Tumefika nyumbani sasa.
Tutaishije sasa mpenzi?
Mimi naona kesho kila mtu aende nyumbani kwao kwanza, ili akawaandae wenyeji wake kwa ajili ya ugeni.
Ugeni gani tena?
Si unajua nataka nikupeleke nyumbani nikakutambulishe?
Serious babe.
Yeah.
Asante.
Kwa yule boya hujabeba stock hata kidogo?
Nimebeba, angalia kwenye begi kuna gramu kadhaa na pesa zote.
Kiasi gani huo?
Kwa haraka haraka sikuangalia.
Basi sawa. Na mimi pale nina stock kidogo, nitaunganisha na hii. Kesho nitaenda kuuza ili tupate pesa ya kuanzia maisha. Au unasemaje?
Lakini niahidi kitu. Ina maana tutaendelea na biashara ile ile?
Hapana. Kiukweli mwenyewe biashara hii ishanichosha. Nitauza tu hii alafu tukipata pesa basi tutafanya biashara zingine.
Maana hata mwenyewe maisha yashanichosha.
Ah, usijali mpenzi, mbona yote yataisha.
Nani tena huyo? Wao mwanangu, karibu.
Ah, asante mama, kwema?
Kwema, karibu sana.
Asante, asante.
Vipi wenzetu huko mjini mnakula nini? Mbona mmenenepa hivyo?
Ah, vyakula ni hivi hivi mbona?
Sio vya kizungu hivyo mwanangu.
Ah, hapana.
Ehe, haya, za huko.
Ah, huko salama sijui nyie.
Si hapa wazima kabisa.
Ah. Babu huyo.
We mtoto, mbona hivi?
Kulikoni, umetoroka au?
Hapana babu, nimekuja tu na usafiri binafsi. Ndio maana unaona ghafla nimefika.
Na wewe mjomba wako ndio hataki kutembelea watu siku hizi.
Ah, mjomba kazi zimemzidi. Lakini aliniambia mwishoni mwa huu mwaka atakuja.
Mwishoni mwa mwaka huu atakuja. Mjomba wako muongo. Kila siku anasemaga hivyo hivyo, mwisho wa mwaka nitakuja, hatimaye mwisho wa siku atokei.
Ah, atakuja tu, usijali.
Sasa babu, umekuja mara moja au ndio isha kushinda huko?
Ndio. Ah, babu bwana, mimi nimeona kidogo nije huku nibadilishe mazingira kidogo. Unajua kule nimekaa sana, kwa hiyo nakuja huku nibadilishe mazingira afu baadaye nitarudi.
Yameshamshinda huyu baba, umeona eh? Eti abadilishe mazingira, mazingira yepi wakati hapa ndo alipotoka.
Lakini bwana, mi safari yangu nyingine kubwa ya kunileta huku ni kuja kumtambulisha mkwe. Yaani mke wangu.
Wewe Sadi mwanangu, nataka kuoa.
Ndio. Ah, mkubwa bwana.
Bora uoe mwana, nipate kajukuu, nipate kucheza macho hapa.
Ah, sawa.
Sasa babu, ndio umeshapata mke au ndio umekuja nikutafutie?
Ah, mke mimi nishampata. Yupo huku huku. Hey.
Hapa hapa Morogoro.
Hey, hapa hapa. Nitamleta hapa, mtamwona.
Sawa, mimi namsubiri nimuone huyo mkwe wangu.
Ah, wewe usijali, usijali anakuja.
Haya, nitafurahi mkimuona.
Sawa.
Sawa.
Basi babu bwana, tutaonana, mimi nakwenda kazini.
Ah, babu hujaacha kazi yako ya ulinzi?
Taacha wapi? Tumepigana vita Ujerumani sisi, tuacha vipi?
Ah, kweli.
Haya babu, tutaonana. Karibu sana.
Haya, asante.
Haya, asante asante.